Jua Kizengo tangu ametuahidi imepita wiki alafu haonekani.
Sasa kwa akili yako angerudi babu. Sisi sote
Sema nyewe mnaoleta hiyo miayusho wanangu.
Mwanaume afu na discuss pesa ya mtu alokula, huyo ujue ni ushamba ujue.
Sio kama hivyo sasa Kizengo ndo ameingia mitini mwisho wa siku ile ametufanya kabla sisi watoto wadogo wiki sasa yupo maskani hapa.
Unasikia, alafu ujue huyo mwanao kumbe nuksi kishenzi.
Mwangalie uliko anayecheka rafiki yangu. Kisa ameweka mkeka wa jelo tu amechukua 45,000 ndo anataka kumtetea mwenzie. Wote ndo wale wale. Ndio kabisa yani.
Na wewe stini yako ulikuja.
Wewe nini wewe mtoto wa kiume babu kaza.
nyote mmepata hela mmeenda kununua vipama hivi. Nani kamkumbuka mwenzie hapo?
Ah mwanangu mwacha mambo yako bwana.
Ah, acha kuzingua bongo vipi wewe?
Nini sasa?
Nyinyi Kizengo kalela yake mwacheni aende. Mnataka nini? Toeni mikeka mle na nyinyi.
Sema wanangu yote tisa fixture mmeiona leo, fixture mmeiona fixture.
Sasa hilo ndo jambo sasa.
Mimi sijaiona picture leo kwani vipi?
Angalia picture leo toa mikeka.
Baba.
Poa tuonyeshe picture mwanangu.
Picture hii hapa hii.
Hebu.
Sio mnakaa nafikiria Kizengo.
Gani wewe?
Mnachamba.
Mgee simu yangu.
Hiyo hapo, hiyo sio poa mwanangu.
Mgee simu yangu, achana na Bigi bwana, Bigi sio mbetiji huyo. Bigi anakula lini huyo?
Poa leo afe kipa, afe beki.
Eh, hata wakwambia soke zengo hapo.
Yaani leo lazima mwindi aliwe babu.
Sasa kumbe ya kudiscuss unayajua.
Angalia picture leo.
Kizengo.
Ujue hiyo leo hatari sana.
Poa, yani ile ya leo wewe usiweke mijelojelo
Hebu mpe bige hiyo.
Achana naye Bigi anajua kubeti.
yako tena mwanangu yani. Ukiweka mijelo uli mimi nakwambia kweli.
Ah, buku kama Kizengo.
Ah, buku acha kutembelea nyota ya mwenzio wewe. Buku biba anatembelea nyota ya mwenzie.
Anazingua, achana naye.